Wanawake wako katika security forces, si ndio? Na wafanyao wapikao chapati. Kwa nini kugeuza hii? Kwa nini nani aliyeweka upside down hii? Kutoka mwanzo wa barabara mitaani mpaka mwisho, wafanyao maandazi sasa ni vijana. Geuza hii kwamba vijana sasa ndio wafanye maandazi, wasichana wabebe magongo ya security, wapate kuvaa suruali za kukaza. Mmoja ananiambia, "Shekhe, mimi nafanya katika police forces na mimi niko katika department ya nani hawa traffic. Nimechaguliwa shekhe, mimi nimepata cheo cha kuwa traffic, na katika traffic shekhe, siwezi kufanya na abaya, siwezi kufanya na utafanya na nini mpaka mvae jisuruali langu lile na kukabakaba." Aliyaleta haya nani? Tuelewana vizuri? Sasa hii fikra ya kwamba dunia ndiyo iliyotupeleka, aliyetupeleka nani? Kulikuwa na nini? Wakawa wanawake wakachukua wizara zao za ndani, waume wakachukua wizara za nje. Na nimesema na nasema tena, hizi wizara za nje mlizozichukua hamuziwezi. Wanawake wataka kuchukua ndio karia zote, hamuwezi mami, kwa sababu waume nyinyi mmejitolea kuwasaidia waume kufanya kazi zao, kuwa mainjinia, kuwa watimbaji. Naona mimi barabara hapa napita, hii construction ambayo yatengenezwa, wanainua matinga ni wanawake sasa hivi. Na kwa kuwa si kazi yao, waume wamezingira, anaweza, kanaweza, angalia. Wakifanya waume hawasimami watu kuangalia, wakifanya wanawake, ha, ataweza kweli? Ah, anaweza, anaweza. Kwa hivyo silaha nani aligeuza huyu? But mwapata hasara moja. Kuwa pilot, ruka mashallah, 50,000 futi uko juu kupeleka watu. Tunaelewana vizuri? Kisha ushuke chini uje uzae. Waume hawatakusaidia kuzaa. Au yuko aliyeruka ukakwambia mume, mwaka huu utazaa wewe, manake mimi na ruti ya London nenda nikirudi, na huyu ruti ya Zimbabwe. Atazaa mume? Panda urudi uje uzae. Ukitozaa tutakupa jina lako. Yule mkuje wala bure tu, tasa mkubwa yule. Wallahi, amakiniki akazaa hivi. Kisha ruka tena. Ruka urudi uje unyonyeshe. Kwa sababu haya hizi chupa ulizomezwa na Mungu kifuani, hakummeza nazo mume. Au kunaweza kumwambia umechukua titi moja, akiba akilia huyu, mnyonyeshe ili mimi naja, nenda Zimbabwe, nitarudi usiku. Iko nafasi hiyo. Kwa hivi nyinyi wanawake hakuna wa kuwasaidia, mumechukua yenu na ya waume yote mumbeba nyinyi. Sasa alternative ni nini? Mtoto yayusha maziwa. Mungu amekupa haki. Ukibaleghe, Mungu amekuonesha, amevitoa hivi vitochi. Vimetolewa hivi, huvioni vilivyoumbwa? Ni vichupa vya mtoto hivi, havikufanywa kama chapati vile, ni vichupa vya mtoto. Wewe sasa umeona kwa sababu kazi nyingi, miezi miwili mimi nitarudi kazini, huyu mimi siwezi kumnyonyesha, hap, umekausha maziwa. Mtoto wako atafanyaje? Mtoto atafanyaje ukikausha maziwa wewe? Utampa chupa ya maziwa ya ng'ombe. Yule akwambia usiseme ng'ombe, sema maziwa. Ili jina la ng'ombe usililete likaonekana, sema maziwa, lakini si ya mamake, ya ng'ombe. Kisha watoto, manake mpango wa Mungu ni watoto wanwe maziwa ya mama yao, wawe watu kama mama zao. Mumegeuza nyinyi huku. Inna Allaha ma yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru. Mungu habadilishi mambo ya watu mpaka watu waharibu mambo yao. Mulipopanga kuwa maziwa sasa watoto watakunwa ya ng'ombe, waangalie watoto wengi walivyo ng'ombe. Hawana aibu ya kujifinika. Kila msichana aona dhiki kuwa amefinikwa, ataka apate fursa za kwenda uchi. Iangalie dunia baina ya wanawake na wanaume, walio sensitive nkina nani? Wendao vitovu wazi nkina nani?
Juzi ninamuona mmoja na saumu yangu sijui ulimpita haikupita, la ilaha illallah, amechorwa piko mgongoni. Sasa kwa kuwa atakahamu waume waitizame, ameichukua, imebidi avae kiji t-shirt kifupi ili akinama akienda haraka inapanda ile. Tukaona ile design na inshuka inzama huko ndani, Allahu a'lam inkwenda mtaa gani sijui. Tuelewana vizuri? Kwa sababu mamake alimpa maziwa ya ng'ombe, hawezi kujikaza kutokwenda uchi ila ya sababu. Na wende uchi ambao hawakupata waume, tuseme hawa watafuta waume. Jana waziri mzima asema mimi nilikuwa nikivaa miniskirt. What so? Shida nini? Waziri nchi hii, mama mtu mzima, na nyote mnyamaza nyinyi, hakuna mtu atakayeandika barua kumjibu yule. Nilikuwa nikivaa miniskirt, kuna ubaya gani? Miniskirt, yes, mini tena kila akiletwa akiekewa ile akariri. Ni kweli si kweli? Ukivaa miniskirt ni nini? Hasa kuvaa miniskirt maana yake ni nini? Mpangaji. Mwanamke mmoja aliulizwa hapa Luthuli, si wewe mpanga hivi kwenda uchi? Ya nini kutafuta kamini? Tutakikata uende kweli. Kakatwa hapa Luthuli. Tuelewana vizuri? Juzi mwaka jana tuko baina ya ambassador na wapi, amvaa msichana long tight, zip iko nyuma, ikafeli ile zip, alinama akirudi imefeli ile zip. Na suruale zinazovaliwa ndani mwazijua ni nyuzi, si suruale. Ehe, na zipu inshatoka, kulikuwaje? Ng'ombe amekunywa maziwa ya ng'ombe, ambakia atafuta paper bag. Paper bag itakusaidia nini? Hapa Nairobi, hapa hapa kitaa hiki. Sasa hivi tuna night clubs ambazo katika night club hizo hakuna mambo ya ladies and gents, choo kimoja tu. Ng'ombe lazima atoka chini, lazima ende uchi. Tuelewana vizuri? Na kupiga kelele. Ng'ombe likitaka leo popote. Wasichana wetu wampanga katika majukwaa, wa kanisani, wa wapi, ni Na sisi Waislamu na tukapenyeza maulidi kasida. Hivi. Jana tukimaliza kufungua mwadhini tuntiliwa sauti ya mademu ati watupumbaza somo. Pumbaza somo sauti za wanawake. Mwenyezi Mungu asema wala takhadha'na bilqawl, msitoe sauti za kulegea legea. Kwa hivyo mami, ni suala ndefu, tutakuja sema mwanamke sharti zake za kufanya kazi katika maisha, kisha mtatuja wenyewe, mtaona katika nino. Wale wanawake wawili katika Qur'ani walimwambia Musa, hatuna namna, baba yetu ni mzee sana na sisi ndio wanawake peke yetu, imebidi lazima tuje tulishe wanyama. Tuelewana vizuri? Lakini ingekuwa si hivyo, basi inshallah tutakujaeleza hiyo bora. Msikate makali saa hii. Naam, any other question?